Na mama wanaishi nyumba moja, lakini kila mmoja ana mipango ya kwake. Hakuna anayejua mambo ya mwenzake. Wanaishi tu kama wapangaji wawili, wamerenti one house. Ndio maana mwenzake akiondoka asubuhi, hakuna message, hakuna kinachoendelea, watakuja kukutana jioni. Sio kwamba hana airtime. Airtime zinafanya kwingine tu kuwasalimia wengine. Mnaendeleaje? Za kazi. Hey, hey. Wako akanamruka. Hey. Anamruka. Hey. Hebu muulize jirani yako, mwenzako alikupigia simu leo? Muulize tu aseme ukweli. Muulize, ulipokea message yoyote ya mwenzako mchana wote wa leo? Wengine hata ndio wanapanga foreign kwenye sima, wanapanga foreign hapo. Lakini mahusiano yamekatika. Anaweza kajiunga message 100, lakini zote zikaishia kwa watu wengine, sio mwenzake. Anaweza kawaongezea wengine masalio. A credit, please recharge me. Akalicharge watu wengi, lakini sio wa kwake. Mahusiano yamekatika, hayapo. Shishaki amepora yale mahusiano, yameenda, mawasiliano yamekatika. Hakuna kitu kinajenga familia kama mawasiliano, lakini sasa yameibiwa. Simu zimekuwa za kupigiana kama vile wanadaiana circles. Ndio maana hata akiona siku simu ya mke wake hawasalimiani ni nini, utasikia ya mboga natuma ka. Ndio wamewasiliana hivi. Baba napiga, unasemaje? Na nasema nakuja, chakula nikute tayari. Sawa. Yaani mawasiliano yao ni pap pap ka, pap pap ka. Hakuna wakati wa honey, unaendaje sweetie? My love, how are you? Are you okay? Hakuna wa kumuuliza, you sound like, are you sick? No, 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 no. Sound, you not sound well. Hiyo haipo. Hai. Hivi nyie ambao mko kwenye mahusiano, mwenzako amewahi kujibebisha kwako? Yaani ajibebishe tu, ajibebishe. Hajawahi? Ni kijeshi, kijeshi. Kijeshi, kijeshi. Yaani simu ikipigwa kijeshi. Si nini? Kijeshi. Message haina salamu, haina nini. Tuma ile pesa ya ndepo. Yaani kavu kavu. Hai. Shishaki akivamia familia yenu, mawasiliano yameenda, hayapo. Ndio maana kuna mtu hata mwezi akiwa naumwa hakuna anayejali. Tusikie unaumwa nini? Kichwa. Usisahau kunywa maji ya baridi. Yaani ashughuliki na dawa, ashughuliki nasema kunywa maji ya baridi yanapoza poza mishipa. Na anatoka kazini, amemwacha mwenzie amelala, hapitilizi kwenda kumjulia hali. Anapita sebuleni, washa TV. Raila, Ruto, Gachagua, nani? Owino, si nani? Yuko hapo. Mtu aliye chumbani kule anaumwa anasema, "Nyie watoto, mbona sauti iko juu?" Anasema, sio watoto, ni mimi. Hey, umerudi? Yaani yuko tayari aenda kajulie hali kuku zake, nguruwe na ng'ombe, aone kama vimekula, lakini sio mgonjwa. Mawasiliano yamekatika. Alafu hawa watu wanaishi nyumba moja. Hebu niambie, kama sio Shishaki, nani aliyevamia hiyo familia? Amepora. Mawasiliano hayapo, communication imekata, hakuna network.
Shida. Kuna wengine mpaka mama hawezi kumwambia mume wake mahitaji, anatumia watoto. Mawasiliano hayapo. Anasema baba yenu anaondoka, sukari imeisha, hatuna mboga, hatuna mafuta, tutoto ndo tunakimbia baba, baba. Mama amesema mafuta, amesema nyama, kingine nimesahau. Anasema sasa kwani we umemwambia nini? Hajakwambia aka katoto na kenyewe. Masikio ya mtoto yamefanya nini wewe? Shishaki kaondoa mawasiliano. Mulilala wote, mmetoka wote huko. Unashindwa kupresent mahitaji. Kwa sababu kuna sura huwezi kupresent mahitaji. Kuifesi hivi. Uvae miwani ya mbao. Yaani haifesiki kwa sababu imekaa kishishaki shishaki. Kwa mwisho mama anatumia watoto. Mwambie baba yenu hivi, mwambie baba. Baba na yeye anatumia watoto. Mwambie mama yenu nataka kuoga. Mwambie mama yenu maji ya moto. Mwambie wako wote hapo. Hawezi kumwambia mama nataka maji ya moto. Anasema nyie watoto hamuoni leo kuna baridi. Watoto wanasema kweli tumeiona. Sasa mimi naweza kuoga ya baridi kweli? Mama yuko hapo. Anasema nataka maji ya moto. Kwa hiyo tumwambie mama ndio maana yake. Mama yuko hapo. Mama anamtupia jicho la kishishaki. Yaani watu wamekaa kwenye familia ni mashishaki shishaki. Hebu niambie sasa, kama hata maji ya moto yanadaiwa. Hii Wakenya wana shida. Wakenya wako na tabu. Sisemi sasa. Namaanisha chai ya asubuhi. Mbona mnakataa? Kwa hiyo mlikuwa mnawazani? Yaani kuna watu wengine bwana. Mikutano mingine yani kuhubiria watu ni shida. Kwa sababu wewe unahubiri na wao wana mahubiri yao. Uwe unasikiliza nachosema mimi, chai ya asubuhi. Atadai. Nyie watu nyie. Kwa hiyo Shishaki anaharibu mahusiano. Mawasiliano yanakatika, anaondoka nayo. Ndio maana kuna wakati unashangaa mtu, unajua binadamu huko ndani ana dustbin ya kujaza matakataka. Ukimkosea anajaza, ukinini anajaza. Sasa ikijaa lazima itoke. Inatokea wapi sasa? Huna muda wa kumpa space atoe ya moyoni, atoe yaliyo kwenye dustbin. Ndio watu wanatolea kwenye simu. Anapiga namba, anadai kama amekosea. Wewe ndio Johnny? Hapana. Ah, nilifikiri Johnny. Yani Johnny, Johnny. Anaanza kutoa ndani yake. Kuna mmoja alipiga alikosea. Nikapokea. Akasema nifikiri wewe ni Fred. Nikasema hapana. Akasema ni Fred mume wangu. Yani kichwa kigumu kweli. Yani hapa nilipo, yani anatola mimi ndo nimekuwa dustbin sasa na kukusanya. Sasa yani hapa nilipo mtoto naumwa, hataki kumpeleka hospitali, lakini hapatikani. Yani hata nikwamba hela hatoi, si mwanaume wa wapi huyu? Yani kwa kweli nateseka, wanaume nyie Mungu awahurumie. Yani Fred ananitesa. Yani hapa mtoto hapa wa moto, nataka kwenda hospitali lakini hela sina kabisa. Kajieleza. Kaambia lakini umekosea namba. Ndio, ndo nimeona nikwambie. Sasa unafanyaje? Fred amekimbia. Inabidi sasa ujipe nickname kuwa Fred. Kwamba kwani matibabu yako nataka shilingi ngapi? Akasema. Kaambia hii simu inapokea na pesa. Peleke mtoto hospitali, kamtumia. Asante baba. Kutoka huko akaja na taarifa yote. Madaktari wamesema hivi na hivi, wamesema hivi na hivi. Lakini ananieleza mimi sasa, maana ndio nilikuwa Fred sasa.
Ananiambia kuna dawa amesema mpaka ale sana, sijui kuna dawa zinataka nini, wamesema na machungwa na matunda na nini, lakini ile hela yote imeishia kwenye matibabu. Sasa wamenipa vitu vingi. Jamani Fred, maana hapa nakupa taarifa gani? Ongeza ya matunda. Muda wa watu kutoa yaliyo moyoni hawana, communication imekatika. Lakini watu ambao wanaelewana, kuna wakati lazima umpe ruhusa mwenzako atapike yote, aseme kabisa. Mengine atakuumiza, lakini furahi kwamba kwenye dasibini yake hakutakuwa na uvundo, atakuwa ameshayatoa yote. Wakati mwingine niliwaambia, ukiona mwenzio anatapika yote, yani usisikie vibaya, umempe nafasi, mpe aseme. Ndio. Ndio maana nikwambia wakati mwingine ukichukia, onyesha umechukia. Unajua kuna wakati mwingine nyewe warokole umeumia, alafu unasema hamna mbaya, hamna mbaya. Hamna mbaya, unafiki wa nini? Mwambie tu mwenzio, hapo umeniumiza, nimekwazika. Kwa kweli hapa sijapenda kabisa. Kama una uwezo wa kulia lia. Yaani umeniumiza sana yani. Eleza hisia zitoke. Ili mwenzio kama anakuomba msamaha, muombane, mkumbatiane, mambo yaendelee. Unasema hamna mbaya wakati kuna mbaya. Unajua kuna watu wanafikiri ukichukia hiyo dhambi. Jamani, mwe mnasoma vizuri Biblia. Muwe na hasira lakini msitende nini? Msitende dhambi. Na pia jua lisije likakaa, yani unakaa. Ndio anasema hasira ukaa kifuani kwa mpumbavu. Hai, Biblia haijasema kila aliye na hasira ni mpumbavu. Hasira ukaa. Kwa nini uruhusu ikae? Toa. Sisi tuliumbwa kwa mfano wa nani? Mungu ana hasira hana? Tena yeye achukii, inawaka. Wewe imewahi kuwaka wewe? Kuna vitu vingine ni natural. Viko automatic ndani yetu. Hasira iko automatic, kupenda kuko automatic, wivu upo automatic. Ndio maana huwezi kujua kupenda usiwe na wivu. Wivu na upendo vinakaa one street. Ndio, ukipenda ujue na wivu utakusumbua. Nilisema kuoa mwanamke mzuri ni kujiletea pia mateso. Oa kamama kamekaakaa lakini kanachapa kazi. Kana sura fulani hivi, haina ushawishi sana. Lakini ni kacha Mungu, kanachapa kazi, kanatosha. Kuliko kubeba karembo kanakupa pressure kila wakati. Message zikiingia, nani, nani, nani? Sijui nini nani? Akichelewa uko wapi? Mbona nakupigia? Niko kwenye gari, mbona sisikii mungurumo? Asa unataka mungurumo wa gari amekaa kwenye exhaust. Unajitesa nini kwa kamama kazuri? Nilikwambia kuoa mwanamke mzuri ni sawa na kulima miwa karibu na shule ya msingi. Sasa wewe unalima shamba la miwa karibu na primary, unamaanisha nini? Usiolewe, usipende mwanaume handsome, smart nini? Utateseka. BEBWA NA LIBABA limekaa hivi, lina sura fulani hivi, lakini linatafuta hela, linamcha Mungu, linatosha. Wewe unatafuta ka handsome, kata kutesa. Handsome atakusumbua. Ndio. Beba na mwanaume amekaa kanalia hivi, lakini yuko smart kutafuta hela, anamcha Mungu, ni mwana maombi. Unatafuta kaka smart, sio kako gani, katakusumbua mama. Utapata pressure bure. Amen. Mliooa ma handsome na mliolewa na ma beautiful, mlioa mnaendeleaje na mateso? Mimi nilimwambia mke wangu, una offer, una advantage. Umeolewa na mimi ambaye sura lipo lipo. Amen. Hallelujah.
Ngoja niguse kidogo hii, mengine tutamalizia kesho kwenye ibada. Niguse hii tumalize. Jambo la tatu, Shishaki akisha kamata moyo wako, akisha kamata familia, anaondoa furaha na amani ndani ya familia. Familia nyingi hazina amani, hazina furaha. Yaani wanafurahi kwa mfano wakiwa hapa kanisani. Ndio anasema endelea Mgogo, unakimbilia wapi baba? Maana nyumbani anaenda kukaa na uso wa mbuzi. Hauna tabasamu, hauna furaha, hauna nini. Hawana. Kuna watu furaha imeisha, haipo. Nilikuwa nafundisha wanandoa wiki ngapi zilizopita. Nikasema hivi, unakumbuka kuna michezo mnachezaga na wenzako mle ndani na familia? Hamna. Yaani wote ni wanajeshi mle ndani. Ni kuagiza tu chai, maji, bel. Mama, mwiko uko wapi? Hakuna furaha, hakuna. Uwezi kukuta wanacheza mle ndani, wanatupiana mto, huyu anarusha kule kwa mtoto, anarusha kwa baba, wanatupiana, wanacheza michezo. Hamna. Hamna michezo kwenye familia siku hizi. Mtu mmoja alitukuta kwenye familia, tuko kwenye mashindano ya step pale nyumbani. Tuko na step. Kumbe amesema hodi hodi, sisi hatusikii, tumefungulia muziki, tupo kushindana. Sasa zamu yako mama. Mama naenda napiga step zake na mimi naingia hapo. Watoto wanasema mama amekufunika, mama amekufunika. Watu wanagonga hodi. Kwa hiyo mtu mmoja amekaa hapo anaangalia. Sasa, yaani na mchungaji Mungu naye yupo kwenye michezo ya kucheza step. Wanashindana humo tu. Tunashindana, mimi ndio nikawa wa mwisho kwenye step, ni kwa feria. Lakini tukacheza cheza hapo tukafurahi. Yaani mnafurahi. Baadaye ndo anasema jamani, kumbe kuna familia huwa mna enjoy namna hii. Tukasema haya ndio maisha yetu. Tukila ni kucheza. Tunacheza step, mara mchezo vifungu vya Biblia, mara mimi nasema atakaye soma mstari fulani hivi akamaliza 10,000 iko hapa, 10,000 iko hapa. Mnacheza cheza humo, mnamaliza, mnaomba, mnaenda kulala. Ndio maana watu mnaota, mara unafukuzwa na nguruwe, mara unafukuzwa na ng'ombe, unafukuzwa, mara unatumbukia kwenye mashimo. Kwa sababu yani umeenda kulala, una mistress yako. Kwa nini usiote mindoto unafukuzwa na mbwa, unafukuzwa na... Umewahi kuona mtu amelala na tabasamu? Alienda kulala akiwa sawa.